Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa ufupi nataka kuyaangalia mapito ya safari yangu katika uongozi hadi hapa nilipofika, na mengi yameshasemwa hapa. Kwa hiyo nadhani nitaruka maeneo mengi, lakini nataka niseme kwamba maeneo yote niliyopita yalinijenga na uwezo, lakini yalinifungulia upeo wa maarifa na kuweza kufanya mengi ambayo sasa hivi tunaendelea kuyatekeleza. Hapa ninakusudia kubainisha mambo ambayo nilikabiliana nayo na yakanikuza kiakili na kufungua zaidi upeo wangu wa maarifa. La kwanza, vurugu za kisiasa zilizotokea Zanzibar mwaka 2001 na kuleta mtafaruku mkubwa uliogharimu maisha ya wananchi wenzetu. Pamoja na kuwa nilikuwa mpya kwenye ulingo wa kisiasa, niliaminiwa kuwa mmoja wa mawaziri waliopewa jukumu la kuieleza jumuiya ya kimataifa kilichotokea na hatua zinazopangwa kuchukuliwa kuituliza nchi na kurudisha amani. Na katika kufanya kazi hii nilikuwa na Dr. Shein akiwa waziri wa Katiba na Sheria, Katiba na Utawala Bora pale Zanzibar, na mimi nikiwa kazi, vijana, maendeleo, wanawake na watoto. Lakini tulifanya kazi ile kwa umahiri mkubwa na baadaye kuweza kuja na suluhisho la kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ndani ya Zanzibar, ambayo ni suluhisho hadi hii leo. Lakini swala la pili, uwepo wa bunge la katiba kama ilivyosemwa vizuri hapa. Nilihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge hilo nikimsaidia hayati Samuel Sitta aliyekuwa tayari na uzoefu mkubwa wa kusimamia mijadala mikali bungeni. Ikiwa ni mara ya kwanza nchi yetu kuunda bunge la katiba lenye uwakilishi mpana wa aina ile, nililazimika kusimamia vikao vilivyojumuisha mchanganyiko wa watu wenye uzoefu, weledi na makuzi tofauti. Pamoja na kwamba baadhi ya vyama vya siasa walisusia mchakato ule, tukiwa takriban tunafikia ukingoni mwa kazi tuliopewa, tulifanikiwa kuandika katiba inayopendekezwa. Zoezi hili nalo lilikuwa na mafunzo mengi makubwa ya namna ya kufanya kazi na makundi yenye malengo na milengo tofauti ya kisiasa. Jambo la tatu, pamoja na mapito hayo, hakuna uzoefu ambao ungeweza kuniandaa kwa taarifa ya kumpoteza rais aliye madarakani, hayati John Pombe Magufuli. Hili lilikuwa ni tukio kubwa na la kufadhaisha. Nilikabidhiwa dhamana ya rais, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu katika kipindi ambacho taifa kwa mara ya kwanza limeondokewa na rais aliyeko madarakani, na nikiwa rais wa kwanza nchini mwenye jinsi ya kike au jinsia ya kike, mambo ambayo miongo sita ya uhai wa taifa letu hayakuwahi kufikiriwa wala hayakuwahi kutokea. Sa pamoja na hali hiyo, dunia pia ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo mbali na vifo vya watu wengi, janga hili lilitusababishia athari kubwa za kuporomoka kwa uchumi duniani. Nikiwa bado najipanga kukabiliana na uhalisia wa kuwa mkuu wa nchi na kukabiliana na changamoto zinazoambatana na dhamana hiyo, ikazuka vita ya Urusi na Ukraine ambayo ikichanganywa na Uviko 19 ilizorotesha sana mnyororo wa usambazaji wa bidhaa mbalimbali duniani, ikiwemo bidhaa muhimu, na hapa kwetu ilikuwa ni ngano, mbolea na vipuri vya viwandani. Tulipata shoti kubwa sana. Wakati hayo yakiendelea, mabadiliko ya sera za kifedha huko Marekani yakaleta athari kwenye upatikanaji wa sarafu ya dola ambayo ni sarafu kuu katika biashara za kimataifa. Mambo yote hayo yakitokea ndani ya miaka mitatu ya awali ya awamu hii ya sita, lakini papo hapo nchi yetu ikiwa inatekeleza miradi mikubwa ya kitaifa iliyohitaji fedha nyingi sana. Nilidhani niyaeleze hayo ili tupate hali halisi niliyoanza nayo. Zipo nadharia mbalimbali kuhusu uongozi. Wapo wanaosema kwamba kiongozi huzaliwa, Na karama ya uongozi. Wapo wengine wanasema viongozi hutengenezwa. Si dhamira yangu kujiingiza kwenye mjadala huu au kujiingiza kwenye mjadala wa nadharia hizo. Ninachoweza kusema kwa uhakika ni kwamba baharia mzuri hujulikana wakati wa dhoruba, sio wakati bahari ikiwa shwari. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, unaweza kuwa kiongozi hata kwa miaka 20, lakini ukapata nafasi chache za kuongoza. Nafasi za kuongoza ikimaanishwa kudhihirisha kipawa cha uongozi na kuwavusha wanaowaongoza katika changamoto inayohitaji utatuzi. Namshukuru Mungu kwamba mapito ya safari yangu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi yamenipa maarifa ya kuweza kuwaongoza wenzangu katika kulitumikia taifa hili. Na ninafarijika kwamba Mungu ameendelea kutuonesha njia, mimi na baadhi ya wenzangu walioko pale, wengine hawako hapa, kwenye vyombo vya ulinzi na ndani ya serikali, lakini hata bunge na mahakama. Mungu ameendelea kutuonesha njia ya kupita. Naweza kusema kuwa mtindo wangu wa uongozi umejengeka juu ya misingi mikuu mitatu ambayo ni ushirikishwaji, kutumia ushahidi katika maamuzi, yani evidence based decision making, na kutanguliza maslahi ya taifa. Nikianza na ushirikishwaji, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pengine umewahi kunisikia nikitamka kauli kwamba nchi hii ni ya Watanzania wote na kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Kwa kuzingatia uzoefu niliopata kutokana na hali ya kisiasa Zanzibar, hasa ya uendeshaji wa serikali ya umoja wa kitaifa, nilipokabidhiwa dhamana ya kuwa rais, niliona haja ya kuwaunganisha Watanzania ili wote turudishe hisia ya utaifa na tuishi kama watu wa taifa moja. Na ndio maana tulikuja mimi na wenzangu na falsafa ile ya R4 ambayo Profesa Mwegoha ameieleza vizuri sana. Niliamini na bado naendelea kuamini kwamba kuzungumza na kupata muafaka wa namna ya kuendesha mambo yetu na kustahamiliana au kuvumiliana kutaleta utulivu mkubwa utakaotuwezesha kufanya kazi zetu na kuwahudumia wananchi kwa salama na amani na kuwa na maendeleo endelevu. Katika msingi huu wa ushirikishaji, ndani ya kipindi cha awamu hii tumefanya uamuzi, imesemwa hapa, kurejesha tume ya mipango ili tuweze kupanga kwa pamoja na kuwa na uratibu mzuri zaidi wa mipango yetu. Pamoja na kurejesha tume hiyo na kuiwezesha kiutendaji, tumefanya pia uamuzi wa kutunga sheria ambayo pamoja na mambo mengine inataka mipango yote ya serikali ya muda mfupi na muda wa kati na muda mrefu lazima ijadiliwe na kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni katika jitihada za kushirikishana, tukitambua kwamba bunge ndiyo linawakilisha wananchi wa jamhuri hii. Jambo la pili ni uamuzi unaozingatia ushahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, msingi mwingine unaotuongoza katika kufanya mageuzi na kuendesha shughuli za serikali ni maamuzi yanayozingatia ushahidi, yaani kama ilivyosema evidence based decision making. Kikubwa hapa ni masuala ya ufuatiliaji na tathmini au evaluation and monitoring. Ili kupata maridhiano, tumeunda kamati kadhaa, vikosi kazi na tume kadhaa za kutafiti jinsi ya kuendesha shughuli mbalimbali za kiserikali zinazohusu haki za raia, mahusiano ya kidiplomasia, udhibiti wa uchumi, uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma, tafiti za mageuzi ya sera kama mageuzi ya elimu kama imesemwa hapa vizuri, uandishi na uandishi wa dira ya taifa ya 2050 na kadhalika. Mambo yote haya tulifanya tafiti, tukapata maoni ya watu, tukapata ushauri wa kitaalamu na ndiyo tukafanya maamuzi. Maamuzi ya serikali hufanyika kama ilivyosema baada ya mambo hayo, Ushauri wa kitaalamu, lakini pia maoni ya Watanzania. Hata hivyo, wakati mwingine watu hutaka kuona ushahidi wa kiongozi kuonesha njia. Na mfano mzuri kwenye hili ni baada ya kupata janga tulikuwa na mjadala mzito, watu wachanje au wasichanje. Lakini kama mkuu wa nchi nilipojitokeza na kuchanja hadharani na watu wote wakaniona, watu wote walifuata njia wakachanja na tukaweza kudhibiti maradhi yale.